Mtazamaji, naibu wa gavana kutoka kaunti ya Siaya ameweza kutoa ujumbe mkali mapema leo hii kwa gavana kaunti ya Siaya Mheshimiwa James Orengo, ambapo imeweza kuwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa James Orengo kutokana na hatua ambayo naibu wake katika kaunti hiyo ya Siaya ataweza kuchukua. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba gavana kutoka eneo la Siaya huenda mdogo wake akaweza kuchukua wadhifa mkuu katika kuongoza kaunti hiyo ya Siaya. Kulingana na habari zilizoweza kupeperushwa na runinga ya Citizen, zimeweza kueleza kuhusiana na ujumbe mzito ambao gavana huyo utaweza kuchukuliwa na naibu wake kutoka eneo hilo la Siaya. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo mrengo wa Azimio la Umoja unavyoendelea kujadili jinsi ambavyo wataweza kuhusika katika mazungumzo ya moja kwa moja, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza waliweza kuomba mapema wiki iliyoweza kupita. Na hii ni wazi kwamba endapo James Orengo ataweza kuwa baadhi ya viongozi ambao wataweza kushiriki katika mazungumzo hayo, hivyo basi ni wazi kwamba naibu wa gavana wa kaunti ya Siaya ndiye atakayeweza kuchukua wadhifa kuwa gavana katika kaunti hiyo ya Siaya, jambo ambalo idadi kubwa ya Wakenya bado haijaweza kukubaliana nalo kutokana na ujumbe huo mzito mapema leo hii. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe wa naibu wa gavana kutoka kaunti ya Siaya, ambapo ameweza kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa James Orengo ataweza kufanikiwa kuwa baadhi ya viongozi ambao wataweza kushiriki katika mazungumzo ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto wataweza kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa, hivyo basi ataweza kuchukua wadhifa wa kuwa gavana katika kaunti hiyo ya Siaya. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.